Wazazi wote wenye watoto wanafunzi ni waombe wawatoe watoto majumbani, watoto wote waje mashuleni. Wazazi wenye watoto wenye mahitaji maalum lakini wanapashwa kuwa shule, ama ni shule ya msingi ama ni ya sekondari, wasiwafiche majumbani, wawatoe watoto wote wenye mahitaji maalum waje kwenye shule. Serikali nao utaratibu, na tunao walimu wanaofundisha watoto wenye mahitaji maalum katika kila aina ya ulemavu walionao watoto. Lakini jambo lingine, niwaombe sana wazazi, kama una mtoto ni mwanafunzi na wakati huu ni wakati wa kuwa darasani, tusaidiane kwenye malezi kuhakikisha kwamba watoto hawatoroki na kurudi nyumbani kabla ya masaa ya masomo. Tunao watoto anatoka nyumbani anaishia kwenye vijiwe huko mtaani, haji shuleni. Na anaporudi nyumbani mzazi hajiridhishi kwamba mtoto huyu ametoka shule. Matokeo yake ndio sasa tunapata watoto ambao ni mtoto mwanafunzi mvuta bangi, mtoto mwanafunzi mlevi. Kwa hiyo niombe sana wazazi tushirikiane kwenye malezi. Walimu wana nafasi yao, lakini na wazazi wana nafasi yao. Bahati nzuri viongozi wa mtaa mko hapa, mitaa ambayo watoto hao wanatokea mnaifahamu. Tusaidiane kuhakikisha kwamba kila mtaa ambao watoto wamefaulu kuja shuleni wanakuja shuleni. Na hili nimelizungumza na naomba nirudie kwa msisitizo, watoto wote waje shuleni bila masharti. Watoto wote waje shule bila masharti. Watoto wote waje shuleni bila masharti. Hata kama mtoto amefaulu, lakini kwenye familia anayotoka hakuweza kupata uniform ya kufanana na wanafunzi wenzake, niwaombe watoto hao waje shule. Kwanza tutawatambua na tutaona na kujiridhisha kama kweli anatoka kwenye familia ambayo haina uniform. Mazingira yake hayasapoti mtoto kupata uniform ya kuja shule. Bado tunao wasamaria wema wenye utayari wa kuwasaidia watoto, kuwavalisha watoto sare wafanane na watoto wenzao. Kwa hiyo mtoto asikae nyumbani kwa kisingizio kwamba hana uniform, kwa kisingizio kwamba kuna mchango. Niwaombe sana kamati za shule, bodi za shule, tuweze kusimamia wanafunzi waje mashuleni bila kuwa na masharti yoyote. Na la kwanza kwa mtoto ni wanafunzi wake. Ni lazima wanafunzi wa mtoto uheshimike, kwamba cha kwanza ni mwanafunzi. Sasa masharti mengine yote afate kwa mtoto kuwa shule. Na niwaombe wazazi wasikae nyumbani wakajitungia visingizio kwamba mtoto yuko nyumbani kwa sababu shuleni aliambiwa aende na mahindi kilo 2. Cha kwanza mtoto aje shule. Hilo ndio jambo la kwanza. Sifa mama ya mtoto ni kuja shuleni. Sasa mtoto hana uniform, hilo ni kitu cha ziada. Mtoto ameshindwa kuja na mahindi ya shuleni kwake kwa ajili ya kunywa uji, sio kula chakula, hilo ni jambo la ziada. Lisiwe sababu ya mzazi kukaa na mtoto nyumbani, unasema nimeshindwa kumpeleka kwa sababu amekosa shati, amekosa sweta, amekosa sketi, amekosa suruali. Hapana. Cha kwanza mlete mtoto shule. Sasa hayo mahitaji ambayo hana, tukishajiridhisha kwamba ni kweli kwenye familia anayotoka mahitaji hayo hayapo, tutaona namna ya kuweza kusaidia mtoto aweze kusoma shule akifanana na wenzie. Kinachomleta mtoto shule ni akili yake. Akili ndiyo iliyofaulu kutoka darasa la 7 kuja form 1. Kwani zilifaulu nguo? Hapana. Kilifaulu kiatu? Hapana. Kuna watu wana nguo nzuri sana, wana viatu vizuri sana, lakini wamefeli form 1. Uongo kweli? Kweli. Uongo kweli? Kweli. Ni kweli ana uniform, lakini mtihani wa darasa 7 amefanyaje? Amefeli. Kwa hiyo kinachomleta mtu form 1 ni nini? Ni akili. Ni lazima hiyo tuiheshimu.
Lakini wengi walikuwa wanadai kwamba kuna changamoto labda kuna michango labda nakwamisha.
Lakini hakuna michango ambayo inakwamisha. Michango iliyopo ni michango ambayo wazazi wanakubaliana hasa kwa ajili ya uchangiaji wa chakula cha mtoto awapo shuleni. Na kauli itolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba mtoto yeyote asipewe masharti ya kujiunga na kidato cha kwanza. Kwa hiyo tunasimamia, tumeagiza wakuu wa shule wote kwamba wasimpe mtoto masharti, aje shuleni akiwa na uniform, akikosa uniform aje na nguo za nyumbani, hata kama hana madaftari basi waone namna ya kumsaidia kumpa madaftari kwa ajili ya kuendelea na masomo.